Na mara baada ya mchezo wetu wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca ambao tumepata ushindi wa goli 1-0, vijana walipata muda wa kupumzika siku ya Jumapili, na hii leo Jumatatu rasmi tumerejea kambini na tumefanya mazoezi ya kwanza asubuhi ya leo katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa kuelekea mechi yetu ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca. Na kikosi kinataraji kusafiri hii leo majira ya saa 2 usiku kuelekea Morocco tukipitia Dubai kwenda kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca. Na kikosi kinataraji kusafiri kwa awamu mbili, kwa maana awamu ya kwanza yenye watu 29 wanataraji kuondoka hii leo saa 2 usiku, ambapo awamu ya kwanza itahusisha wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi na mkuu wa msafara kutoka TFF, na awamu ya pili itaondoka kesho Jumanne, ambapo itahusu watu 20, ambapo ni viongozi kutoka maeneo mbalimbali ambao wameambatana na timu. Kwa hiyo msafara wa kwanza wa wachezaji 29, wa watu 29 ambao unahusisha wachezaji na benchi la ufundi unaondoka hii leo majira ya saa 2 usiku tukipitia Dubai na baadaye moja kwa moja kuelekea Morocco, na msafara wa pili utakuwa ni siku ya kesho ambapo wenyewe utapitia Qatar kuelekea Morocco kwa ajili ya mchezo huo. Safari yetu tunaondoka na wachezaji wote ambao wako timamu, lakini tunawakosa wachezaji ambao ni majeraha, na hapa namzungumzia Aish Manula, Mohamed Ouattara pamoja na Augustine Okra. Hawa ndio ambao wataukosa mchezo huo. Mohamed pamoja na Okra wanaendelea kurecover taratibu. Aish Manula ndo ameanza matibabu, lakini wengine wote walosalia tutakuwa nao safarini kuelekea Morocco. Kiujumla ni kwamba sisi kama Simba tumejiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa vizuri. Tayari advance party kwa maana ya watangulizi wetu wameshatangulia Morocco. Mratibu wa timu Abbas Ali Suleiman ameshawasili Morocco kwa ajili ya kuweka taratibu zote za masuala mazima ya hoteli, usafiri, vyakula na wapi timu itafikia. Kwa hiyo kwenye upande huo tayari tuko vizuri na tuko salama. Kikosi kikiondoka kesho kuelekea Morocco kitamkuta Bwana Abbas ameshafika na mapokezi yote yatakuwa chini ya Abbas Ali Suleiman akishirikiana na ubalozi wa Tanzania ambao upo nchini Morocco ukitokea Ufaransa. Na kiujumla ni kwamba sisi kama Simba maandalizi yote kuelekea mchezo huu yanaendelea kufanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Malengo yetu yakiwa wazi kwamba tunahitaji kwenda kufuzu hatua ya nusu fainali. Mchezo wa kwanza tukishinda kwa goli 1-0. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kulinda ushindi wetu ambao tumeupata na kutafuta ushindi mwingine ili tuweze kutimiza malengo yetu na tuandike historia mpya ya kushiriki nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Sisi kama Simba tunafahamu ya kwamba tayari mashabiki wa Simba wameshazoea kucheza robo finali, na kitu pekee ambacho wanakihitaji hivi sasa ni nusu finali, na sisi tuko tayari kuona kwamba tunapambana kwa nguvu yote kama management, kama bodi, kama technical team, kama wachezaji, kuona ya kwamba tunatimiza mahitaji ya mashabiki, tunatimiza matakwa ya mashabiki ya kuipeleka Simba nusu finali. Ukweli ni kwamba mechi ya marudiano dhidi ya Wydad ni mechi ngumu kweli kweli. Goli moja ambalo tumewafunga Wydad ni kama tumetia pilipili kwenye kidonda chao. Kwa hiyo watacharuka kweli kweli, watakuja na moto kweli kweli, lakini sisi kama Simba tuna uzoefu mkubwa, tuna exposure kubwa, na uzuri ni kwamba tunakwenda kucheza kwenye mashabiki ambao tumeshafahamu kaliba yao. Kwa hiyo tunaamini pamoja na ugumu wa mchezo huu, pamoja na ugumu wa mechi hii, lakini tuko tayari kama Simba kupambana kuhakikisha kwamba Simba yetu inakwenda nusu fainali. Na sisi tunaamini ya kwamba Afrika nzima itatikisika endapo Simba itakwenda nusu fainali. Sio tu kwa sababu tumekwenda nusu fainali, lakini tumetoa timu ngumu na tumemtoa bingwa mtetezi. Tunaamini kwa ushirikiano wa wanasimba wote, kwa juhudi za wachezaji wetu, tunaamini kabisa tukimwomba Mwenyezi Mungu atatujalia kuweza kuandika historia mpya ya kwenda kucheza nusu fainali. Hayo ndiyo malengo yetu na hayo ndiyo mahitaji yetu Kuona ya kwamba tunakwenda kucheza nusu fainali, na Simba tunaamini kabisa kumtoa Wydad Casablanca inawezekana.